Mtu anaitwa Martin Kadinda, ukimwita akiwa anakudai ukisha.
Kumekucha, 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 kumekucha. Ni baada ya kauli ya Harmonize ambayo ikimlenga mwanadada Kajala ambaye alikuwa ni mpenzi wake na mke wake ambaye walipata kufunga ndoa na kuvalishana pete kama wanandoa. Mwanamuziki Harmonize amepata kumsema Kajala kwa mengi sana kutokana na yale ambayo amefanyiwa na mwanadada huyo, lakini pia mwanadada huyo kafunguka haya. Nikinukuu, mwanadada Kajala ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram ya kwamba, na nukuu, Kajala ameandika kwenye Instagram yake yafuatayo, na nukuu kama ilivyoandikwa: mimi kama mwanamke na binadamu nimeumbwa kupenda na kusamehe pia, ila kwenye hili nastahili kuchekwa, nastahili kubezwa na kudharauliwa pia. Sipo hapa kujitetea wala kutia huruma. Ni kweli nilifanya makosa na nimeyagundua makosa yangu. Mimi sio mkamilifu, hakika nimekosea familia yangu, ndugu zangu na marafiki zangu. Kutenda kosa si kosa, kosa kurudia kosa. Forgive me my ex and I am ready for the next. Ni maneno ambayo ameandika mwanadada Kajala, na mpaka hivi sasa tunavyozidi kuongea ni kwamba mwanadada huyo amepata kuvua mpaka pete ya ndoa. Kwa upande wa awali, wanandoa hao ama wapenzi hao wa muda mrefu ambao walikuwa wameshibana kiasi kwamba hakuna ambaye angeamini kwamba wangeachana, lakini na ndoa walishaachana hivi sasa, kila mmoja anaangalia kwake. Lakini ukitizama hapa namna walivyokuwa wameshibana, hakika maisha yanabadilika sana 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 ise. Walikuwa wamependana kiasi kwamba wawili hao ambao walifunga ndoa na wakawa wametrendi sana katika mitandao ya kijamii wakiwa midomoni mwa watu, na hasa wengi waliamini kwamba mahusiano haya yapo kwa ajili ya kumkomoa Diamond Platnumz dhidi ya Zuchu, ama naweza kusema ilikuwa kama copy na kupesti. Lakini wawili hao hawakuchelewa sana wakafunga ndoa, lakini tumeona ndoa yao pia ikapata kutrendi sana mitandaoni. Lakini yote kwa yote wameachana na sababu nyingi. Kuna baadhi ya watu wanadai Harmonize anataka kuhamia kwa Paula, lakini wengine wanadai Harmonize ameamua kuachana nao wote kutokana na kwamba wameonekana wazi wanataka pesa kutoka kwake na wala si kitu kingine, na ukizingatia walimsamehe Harmonize kwa sababu ya ranges. Yawezekana hilo Harmonize amelitambua na ndio maana akaamua kuachana na mwanadada huyo. Bila shaka pia kuna watu wengine ambao walipata kumshauri Harmonize kwamba ikiwa mwanamke amegoma kukusamehe bila kitu, umempa ranges ndo amekusamehe, manake mwanamke huyo anapenda pesa. Yamkini Harmonize ana mengi zaidi kuliko haya.
Asante. Ili kupata habari zetu,
Karibu sana. Hii ni JKG Online Media.
jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.